Sisi kama taasisi ya Tulia Trust tumekuwa na mpango unaitwa Tulia Trust mtaani kwetu. Huu ni mpango ambao umeanza kufanya kazi miaka miwili iliyopita, na tayari tumeshaweza kuwajengea watu kadhaa nyumba za kuishi ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia nje ya mkoa wa Mbeya. Kama ambavyo tumewahi kusema kwenye maeneo tofauti kwamba Mbeya mjini tuna mitaa 181 na kata 36. Tunatamani sisi kama taasisi ya Tulia Trust kuweza kufikia walau kwa awamu ya kwanza kila mtaa tupate mtu mmoja wa kumgusa, kwa maana kwamba kumjengea nyumba ama kukarabati nyumba yake kulingana na uhitaji uliopo. Lakini kwa kuanza tumeamua kuanza na wale ambao wana changamoto zaidi kuliko watu wengine. Tunaamini kila mtu ana uhitaji wa nyumba, kila mtu ana changamoto, lakini wapo wale ndugu zetu ambao wana changamoto zaidi. Kwa hao ndo tumeanza nao. Kwa hiyo tunategemea kwa awamu ya kwanza kujenga nyumba takriban ya 181 ndani ya jiji la Mbeya peke yake, ukiachilia mbali yale maeneo mengine ya nje. Na kazi hiyo ilishaanza. Na kesho tunakwenda kuzindua miradi, kwa maana kwamba nyumba mbili tunakwenda kuzijenga, ikiwa ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunawafikia wale ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu, ambapo nyumba ya kwanza kwa awamu hii, kwa maana kwamba mwezi huu wa 10, ya kwanza inakwenda kujengwa kata ya Iyunga, lakini ya pili inakwenda kujengwa kata ya Ilemi mtaa wa Mangaveta. Kwa kesho tutakuwa na hilo zoezi la kwenda kukabidhi mradi huo ili kazi ianze, na tunaamini ndani ya mwezi mmoja ujenzi utakuwa umekamilika na tutakwenda kukabidhi. Kwa hiyo niwakaribisheni sana siku ya kesho, kama mtapata muda, saa 4 asubuhi tutaanza pale Iyunga, lakini baadaye tutakwenda kumaliza na Ilemi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kutushika mkono. Wako wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijitokeza kutushika mkono kuhakikisha kwamba tunawapa faraja wale ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo naamini hata ninyi wanahabari ni sehemu ya wadau kupeleka tu habari na kuwajulisha watu kile kinachofanyika. Naamini ndio sehemu rahisi ya kupata wadau mbalimbali wanaoweza kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunawafikia watu kwa wingi zaidi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana.